Wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2023, mradi wa ujenzi wa zahanati ya Ndanga unatekelezwa katika kijiji cha Ndanga katika kata ya Mbuyuni. Zahanati ina vyumba vinne vya kutolea huduma na ilianza ujenzi mwaka 2021 kwa kupitia nguvu za wananchi. Mradi huu unatarajiwa kuwanufaisha wakazi wapatao 2919 wa kijiji cha Ndanga, ikiwa na wanawake 1524 na wanaume 1395. Hali ya utekelezaji wa mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2023, ujenzi wa zahanati ya Ndanga umefikia asilimia 65 ambapo jengo la kutolea huduma limefikia asilimia 100 na choo cha nje kipo hatua ya ukamilishaji. Vifaa kwa ajili ya ujenzi wa kichomea taka na shimo la kutupa kondo la nyuma, yani placenta pit, viko katika hatua ya manunuzi. Huduma zitakazotolewa baada ya mradi kukamilika. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2023, baada ya mradi kukamilika unatarajiwa kutoa huduma zifuatazo: huduma ya matibabu ya wagonjwa wa nje OPD, huduma ya mama na mtoto RCH kwa maana ya kabla ya kujifungua na baada ya kujifungua, huduma ya kuzuia maambukizi ya virusi vya ukimwi kutoka kwa mama mjamzito kwenda kwa mtoto. Manufaa ya mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2023, mradi huu utakapoanza kutumika utakuwa na manufaa yafuatavyo: huduma za afya zitakuwa zimesogezwa karibu na wananchi, hivyo kupunguza gharama za matibabu hasa kipindi cha mvua. Namba 2, kupunguza adha ya wanawake kujifungulia majumbani au njiani kabla ya kufika kwenye vituo vya kutolea huduma za afya.
Kwa kweli ndugu zangu wa Ndanga walikuwa wanapata shida sana, walikuwa wanatoka hapa hadi Mwambani hadi Mbuyuni ni zaidi ya kilomita 50. Naomba nitumie fursa hii nimkaribishe Mheshimiwa mbunge aongee kwa dakika chache.
Mwe mwakata uli mwe. Mama Samia oye! Ndugu kiongozi wa Mwenge wa mwaka 2023 na wote mlioongozana na msafara wa Mwenge, ndugu mkuu wa wilaya na viongozi wote wa wilaya. Binafsi kama mbunge nimefurahi sana leo Mwenge kuja hapa ili ndugu yetu Shaibu Kaimu utuzindulie zahanati hii. Wananchi wa Ndanga kama alivyosema mkuu wa wilaya walikuwa wanahangaika sana miaka yote, walikuwa wanaenda Mbuyuni au Mwambani kutibiwa. Lakini tulipoendelea kufanya ziara katika kijiji hiki mwaka 2018 waliniomba tuanzishe mradi huu wa zahanati, na mimi kama mbunge nimechangia zaidi ya milioni 10 hapa kutoka kwenye mfuko wa jimbo ili kwa ajili ya kuendeleza zahanati hii. Lakini niwapongeze sana wananchi wa Ndanga mlipounga mkono kwa juhudi za kuanza kujenga boma. Hongereni sana wananchi wa Ndanga. Lakini ndugu yetu kaimu kiongozi wa Mwenge 2023, pongezi hizi ziwafikie sana halmashauri, mwenyekiti wa halmashauri na madiwani wote mliopo hapa mliopitisha mradi huu kwa ajili ya kuleta fedha hapa. Nawashukuruni sana. Pongezi kubwa kwa Mama Samia aliyetupatia milioni 50 kwa ajili ya kuja kuendeleza mpaka leo zahanati mnaiona hapa. Mama Samia hoye! Kwa hiyo naomba baada ya kusema hayo nishukuru sana kwa kuja hapa, na mkuu wa wilaya nikupongeze sana kwa kuweka ratiba Mwenge kuja hapa. Ndio maana mimi nikaamua nitoke bungeni nije hapa nishuhudie jinsi kiongozi wa Mwenge anavyotuzindulia mradi huu. Asanteni sana.
Ndanga Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Dr. Hussein Ali Mwinyi oye! Mheshimiwa mbunge safi! Wananchi hawa ni wapenda maendeleo, wanaopenda Mwenge wa Uhuru, wanatambua kazi na juhudi inayofanywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya sita Daktari Samia Suluhu Hassan katika kuwaletea wananchi maendeleo. Naomba ndugu zangu mujipongeze kwa makofi mengi sana kwenu. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, baada ya kusema hayo na baada ya kupokea salamu kutoka kwa Mheshimiwa mbunge, kwa dhati kabisa Mheshimiwa mbunge, tunatambua na tunakushukuru kwa uwepo wako, hongera sana, bali tunatambua majukumu ya kitaifa ambayo yanaendelea, umethamini na umeheshimu Mwenge wa Uhuru. Mungu akubariki kwa sana. Lakini pia Mheshimiwa mkuu wa wilaya, niseme mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa mwaka 2023 zimefika katika mradi wetu wa ujenzi wa zahanati. Kwanza kabisa Mwenge wa Uhuru umepokea taarifa ya kitaalamu inayohusiana na mradi, na baada ya kupokea taarifa Mwenge wa Uhuru umefanya ukaguzi wa nyaraka mbalimbali sambamba na kutembelea, kukagua, kuhakiki juu ya ubora na viwango Sambamba na hatua ya maendeleo ya mradi iliyofikiwa. Baada ya ukaguzi wa kina ambao Mwenge wa Uhuru umefanya, niseme kwa upande wa nyaraka tumejiridhisha nyaraka zipo vizuri, hongereni sana. Lakini kwa namna pekee ambavyo tumetembelea na kukagua mradi, niseme kwa pale ambapo wananchi walifikia kwa hatua ujenzi wa boma na fedha ya mfuko wa jimbo pamoja na fedha ya serikali kuu, niseme fedha mpaka hatua imetumika vizuri na fedha bado imebaki katika akaunti. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa ile fedha ambayo imebaki niwaombe sana. Nimeulizia, nimeambiwa kabla ya tarehe 30 mwezi huu wa 9 itakuwa mradi wetu umekamilika. Naombe sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ufanye usimamizi mradi ukamilike kwa wakati ndani ya hiyo tarehe 30 mwezi huu ambapo mmeahidi, ili wananchi waende kufaidi matunda kazi kubwa na kazi nzuri inayofanywa na serikali pamoja na viongozi wao. Ndugu wananchi, tupige makofi, mradi wetu unaenda kukamilika soon. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, bado kusemayo kwa muhtasari, niseme mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2023, kwa vile natambua nguvu ya wananchi, nguvu ya mfuko wa jimbo na nguvu kubwa iliyowekwa na serikali, Mwenge wa Uhuru upo tayari na kuweka jiwe la msingi katika mradi wetu.
Makofi na vigelegele. Jiwe la msingi la zahanati ya Ndanga limewekwa na kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa ndugu Abdalla Shaib Kaim tarehe 3 mwezi wa 9 2023. Mwenge wa Uhuru oye!
Jitangaze na ofa ya Sabasaba. Tumia fursa ya msimu wa Sabasaba kutangaza biashara, bidhaa yako au shughuli za kampuni yako kupitia Global TV na mitandao yake ya kijamii. Katika msimu huu wa Sabasaba utapata punguzo la 50%. Iwe ni mahojiano ya kibiashara, yani business interviews ya dakika 5 au matangazo ya kawaida yasiyozidi dakika 1. Wasiliana na idara ya masoko kupitia namba 0755826488 au 0689338835 au 0627930228. Ofa hii inaisha Julai 10, 2023. Msimu huu wa Sabasaba na Global TV, tupande pamoja.